Katikati tunaweza kuja tukuunge mkono ama tuamue iharibike yote mbili, yote area zote mbili iende vile itaenda. Asante sana.
Number 3.
Haya, first and foremost, ningependa kushukuru wanabunge wote. Oh, sawa. Ningependa kushukuru wanabunge wote kwa kufika hapa siku ya leo. Ningependa kuongelea mada ya huyu mbunge ambaye alisema chapter 5 of the constitution haijaweka haki ya mwananchi ya kupata kazi. Kusema ukweli, chapter 5 ya constitution imepeana haki zote, haki ya kupicket, every right, but the right for employment is not in our country. So that's why I want to urge our MPs, our members of parliament, so that they can consider that issue, because a lot of youths are suffering outside here because unasoma, uko na certificates but hauna kazi. So that chapter 5, the rights of employment must be added there. Nikikuja kuongelea issue ya Governor Joho na Oparanya, akina Mbadi, kusema ukweli hawa politicians ni watu wa tumbo, because hawa watu ndio walikuwa wanajifanya wanapinga hii serikali ya Ruto. Kama walikuwa genuine hawangeingia huko, si ndio? Kama wangekuwa wanaipinga ya ukweli hawangeingia huko, wangesema sisi hatutaki hata na kazi yako. That's mean hawa watu wanapiganianga tumbo. Sasa sisi kama wananchi tukue waangalifu. Hawa watu wanakuja wanatudanganya, wanatudanganya, wakitiwa chakula wanaenda. Then number 3, on the issue ya Raila akia AU, whether ashinde ama asishinde, kama atabaki kuwa relevant in politics. Hapo mimi ningesema hivi, Raila is so mysterious person, atakuja na another way baada ya kudanganya tu sisi wa Kenya na tutamfuata. Ni hayo tu.
Sawa, number 4.
Number 4.
Number 4.
Naitwa Kagikuyu Godha tena. Nataka niongee historia huu president ako Kisumu. Naona amechocha watu sana huko Kisumu akiwaambia ati watu wenye walikidnapiwa waende waseme. Wazazi wao waende waseme penye yako. Kwani anataka kuminini ajui? Anatuambia aje ajui? Unatuchocha aje we prezo? Fake promises manze. Ndio umezipeleka Kisumu. Na hata watu wa Kisumu ni kumedi tu wamemedi wa kusikize kenye unabonga. Hiyo kitu hatunakuo. Wewe msee wachana kutuchocha. Hapa Kitengela kulikidnapiwa wase watatu. Na unataka kuniambia story ka hiyo uijui. Familia yao wase watatu wanalia. Na hao wase hata kwa maandamano hawakuo. Kitu wenye walikuwa nao ni followers kwa IG. Na ukafanya waende wakidnapiwe. Hatunaku kani wewe, but nataka nikuulize, kani Shalini wako angekuwa amekidnapiwa? Au ungekuwa unanakuo? Umefanya watu, au ungekuwa unanako kani Shalini wako amekidnapiwa? Eh? Au ungekuwa unanako kani Shalini wako? Hiyo Subaru, imagine tu ikuje kidnap mtoto wako Shalini. Huyo Shalini huyo mwenyewe tu. Huyo Shalini mwenyewe ujipatia kimbelembele pale. Akuje tu akidnapiwe. Kesho mpate Livayala. Utakuwa una feel aje? Hivyo ndio hata sisi tuna feel huku. Venye utakuwa ukifeel. Au ni majenzi wenzetu venye walikidnapiwe. Waachiliwe kwenye wako. Na wasipatikane kama wamekufa, kama wamegenya. Hiyo mambo ya kuwapata Livayala hatutaki, ama kuwapata Kware. Hiyo tabia imezidi sana hii Kenya saa hii. Au Masubaru guys, hatutaki kuwasikia. Hatutaki kusikia story ya Masubaru guys pahali. Masubaru guys hata hao ni high time tu. Hata hao nao watolewe kwanza. Wako wanakuja wakiwa na uniform. Musaki kamkunishika. Akuja niambie ye ni polisi. Unakujaje kunishika bila uniform? Wewe umeandikwa hata kana gava, kuja ukiwa na uniform. Uniambie we ni gava, ni msee wa gava. Kuja na ile license ya kunishow. Wewe unakuja kunikidnap nikiwa uchi kwangu makejani. Sina nguo. Unaniweka nikiwa tu na towel, unaniweka kwa Subaru Siaka. Unanipeleka Siaka juu sina kitu ya kubonga. Bro, mimi ndakwambia Ruto, wazazi wanalia huku chini. The fake promise nani, una promise watu fake promises. Mimi nataka uende ukiendanga. Wachana na hiyo mambo ya fake promises pale Kisumu.
Ndio hiyo.
Kisumu hata kama walikukaribisha na nini, na hizo nini, hiyo sherehe, walikupigia sherehe inafai.
Lakini mimi nataka kukuambia ni kumedi tu wana medi na wewe.
Ndio hiyo.
Utazega ukizeganga ni kumedi wamemedi.
Azege.
Alafu hii riba ya Rao nataka nibonge. Rao.
Eh.
Manze naona uko na nini? Kompe ingine kali pale. Ule msee ako salasa na uko 70 something.
Eh.
Mimi naona ukiwa ngori ingine mbaya. Ule ni kijana na Deko inataka kijana.
Deko.
Deko inataka kijana, hatutaki mzae sahi.
Eh. Eh.
Tunataka majenzi.
Eh.
Tunataka majenzi pale.
Deko. Deko ndio nini?
Tunataka majenzi. Sisi hatutaki vitu zingine pale.
Memba, niko na swali kwako.
Swali.
Sawa.
Anauliza deko.
Unaongea kuhusu nini?
Mimi nasema venye anaenda nini?
Anaenda nini? Nataka Gen Z.
Si anaenda EU.
Nini nataka Gen Z? Nataka
Mimi kusema nimesema pale hivyo kutakikani mzae. Mzae arudi huko endelee na politiki yake.
inataka Gen Z.
Hiyo ndio deko sasa.
Pale hivyo mimi nasema hiyo design.
Eh.
Mzae gava pale hivyo hata waache kukuchocha. Pale hivyo kuna nini rani nyingine kali. Jua pale hivyo kuna Islamic, pale hivyo sisi si wengi wa Kristo.
Ndio hiyo.
Hata tukiendelea kubanja hiyo design. Pale hivyo sisi si wengi wa Kristo. Pale Waislamu ndio mob. Na ujue wote watakupeleka siaka. Watakupeleka siaka. Watakupeleka siaka.
Eh.
Tulia mzae, mimi ndakwambia tu kuja huku ground uendelee na nini zako.
Na mukuchu ametoa. Hakuna mukuchu.
Wachana story ya miuba mob pale. Na ndakwambia wachana na huyu msee wa fake promises pale, atakufake na utaendelea kwa fake promises pale.
Ndio hiyo. Bwana Ruto atoangi mukuchu hujawaambia.
Tutakupeleka Siaga.
Oppose Raila Amolo Odinga mambo yake ya AU. Better usafirishwe Uganda. Better usafirishwe hata France. Kwa sababu ni aibu sana unakuja hapa eti Raila Amolo Odinga aanguke AU arudi Kenya umrudishe Bondo. Raila sio guka ya mtu bana. Watu heshimiane. Kama ni lazima uongee jina kama ni lazima utaje jina Raila, taja hata ya guka yako. Unasikia? Raila Amolo Odinga amesaidia hii nchi na ametoa hii nchi mahali pabaya.
Nani alituma yeye?
So Raila Amolo, hata kama kuna mtu alimtuma, tumheshimu bwana, tumheshimu kabisa. Na mimi naombea Raila Amolo Odinga apite bidi yake ya AU. It's only a fool person will come here opposing Raila Amolo Odinga. Kama hujui mahali Raila Amolo Odinga ametoa Kenya, na we mwenyewe mwenye hata mafi yako haijafika Kisumu, unaanza kutusi kuongea vibaya kwa sababu ya Raila juu ya nini? So mimi nasema hivi, hata ule mtu wa Djibouti, mimi naomba Raila Amolo Odinga, naomba hata kama upepo ikuje tu imnyonge iende na yeye, Raila achukue hii kitu. Tunaomba Raila apate hii kiti bwana. Hii sio kiti kidogo. Na hata kama munasema hivyo, Raila akianguka rudi upambane na Ruto bado. Raila atawahi retire kwa politics ya Kenya when Raila Amolo Odinga is still alive. Na baba, sisi tunakuombea upite. Tunakuombea na William Samoei Ruto. Raila Amolo Odinga akianguka, fanya kila kitu Raila Amolo Odinga apite seat yake ya AU. Usa hata Mudavadi, usa hata Rigathi Gachagua, Raila Amolo Odinga apite. Yes.
Asante sana memba. Oh, nimesikia memba mwenye uko fulani anasema vizuri, raundi tuombe Mungu Honorable Raila Amolo Odinga apate kiti ya AU. Swali yangu kwako, Raila Amolo Odinga amesimama mara ngapi?
Mara tano.
Mungu akukua ama ile Mungu, yani ile Mungu ya AU na Mungu ya Kenya ni Mungu mbili tofauti.
So nikuulize Omos.
Hiyo ndio memba tu.
Okay, mi nataka kusema hivi. Hata mwanzilishi wa kitu imanishi ati yeye ndiye atamaliza hiyo kitu. Na hata kama Mungu anaweza kuwa this time round kwa Raila Amolo Odinga. Mungu anaweza fufuka kwa Raila Amolo Odinga.
Maybe atuongareni.
Kwani Omos sasa unapinga Raila?
Wewe ongea kuhusu ongea mambo yako.
Sasa unapinga Raila Amolo Odinga tena?
Musa uko mada.
So mimi naomba Raila Amolo Odinga apite. Na mtu yeyote anapopose Raila Amolo Odinga asipite. Raila Amolo Odinga ukianguka hiyo kuja udila huyo mtu. Sisi tunaomba Raila apite bwana. At least atuokoe. We don't want to be slaves in our own country. We will not allow. Na nikienda kwa mada nyingine, hiyo mada ya watu ya ODM saa hii kupraise William Ruto kama Mungu, kuomba William Ruto kama Mungu. Wakina Sanjo walikuwa wanasema eti William Samoei Ruto ako na mkono chafu, mkono ya damu, lakini saa hii wamesahau hizo vitu zote walikuwa wanasema. Saa hii wame equal, Wanasema William Samoei Ruto ni mweupe kama pamba. Bwana, nyinyi ni wasaliti na nyinyi mtaenda nyumbani wote. Gladys Wanga, Opiyo Wandayi, John Mbadi au watu wengine wakina Junet, munaenda nyumbani na hizo takataka zote. Tunataka kuliberate our country. We don't want to sit in a country that we are dealing with Stockwell's people. Politicians who are not caring about our life, they are caring about their stomachs. Munaenda nyumbani wakina Hassan Joho, munaenda nyumbani. Mulikuwa munaongea huko eti mkiwa kwa opposition munapiga sana Ruto. Mukishaingia ndani mumesahau wananchi. Munaenda nyumbani. Joho, unaenda nyumbani. Mbadi, Gladys Wanga, Millie Odhiambo, wote Junet, munaenda nyumbani. Sisi tutasimama na Kalonzo, huu mmedharau. Tutasimama na huu Kalonzo. Si Wanga ni ameingia pia kwa mguu ya William Samoei Ruto. So sisi tutasimama na Kalonzo Musyoka 2027 na atapeleka huyu mtu nyumbani asubuhi na mapema. Asante sana Mr. Speaker.
Nitaenda kwa mada direct. Kitu ya kwanza, Baba Raila Amolo Odinga kuenda AU. Kitu ya pili, wale ma CS wa kutoka Nyanza watafanya uchumi change. Imefika wakati tusemane ukweli. Namba moja wasaliti kwa hii Kenya ni Wajaluo. Sasa hii wao ndio walikuwa wanapinga Ruto huku, Ruto huku.
Mr. Speaker, swali.
Wamepewa CS sasa hii, wanachinjiwa ng'ombe, wanakula nyama fry, wanasema Ruto tosha.
Swali.
Endelea.
Asante sana memba.
Yes.
Umesema vizuri saa hii Wajaluo ndio wasaliti.
Wasaliti.
Nikuuliza wewe kama Kamau wa Kisumu.
Yes.
Ruto akuite kama wewe. Oh, Kamau wa Kisumu nakupea 2 million ama nakupea kazi. Utaenda ama utawacha?
Nitaenda juu ya njaa.
Pia wewe ameenda juu ya njaa bana. Unaongea nini sasa?
Hiyo nitaenda juu ya njaa.
Au pia ameenda juu ya njaa?
Kwani Raila ako na njaa? Hawana njaa. So tunasema namba moja wenye wanasaliti watu kwa hii Kenya ni sisi watu wa kutoka Nyanza.
Sema watu wa Kisumu wenzenu, sio sisi.
Mbona mimi nasema hivyo? Wakati Rais William Samoei Ruto alikuwa president, wenye walikuwa wanaenda maandamano ya kwanza walikuwa kina nani? Watu wa kutoka Nyanza. Sasa hii wamepewa CS. Wale CS wakina Mbadi wako pale. Sasa hii sasa wanasupport nani? William Samoei Ruto. Mbona mimi nasema hivi? Wale ma CS wengine wamechaguliwa, mbona Ruto hakuenda kuwaapisha kwa boma yao? Juu Ruto amegundua Wajaluo wanapenda sherehe. Wakishawekewa mega mbele, watu wanadansi na ng'ombe nyuma, wanasema Ruto tosha. Hao watu saa hizi wakiona Ruto penye yako, saa hii uko na wanakuja hapo wanasema Ruto president hadi 2027. Mbona wanamsupport? Juu ya sherehe kidogo yenye mfanyiwa. Wakishaona tent kubwa, ngoma kubwa, ng'ombe kubwa, nyama fry, Ruto president 2027. Imefika wakati Wajaluo waache usaliti. Tusemane ukweli. Ndio maana sasa hii Ruto amesema 2027 deputy yake inatoka wapi? Nyanza. Ruto amesema sasa hii deputy wake inatoka Nyanza. Kama hujai jua, jua hiyo leo. Maybe hujai jua. Wewe hujui venye Raila ashapanga hii kitu. So tunasema hivi. Kalonzo alisimama na sisi. Tusemane ukweli. Kuanza 2002, 2007, 2013, 2017, 2022, sasa hii anarukwa. Unasikia? Hadi hii wakati venye 2022 hii Kalonzo alifaa kusimama president, lakini amefanywa nini? Amechengwa. Tutaambia watu wa Eastern nini? Sasa hivi mnakuja kusema hapa Kalonzo ni mjinga. Amekosea wapi? Tusemane tu kweli, tupige ile siasa ya amani. Tusemane siasa ya amani. Ndio maana tunasema Kalonzo, wewe pia imefika wakati wacha kulalia masikio. Kwani wewe ulikuwa unafanya nini? Mtu akudanganye 2013 ukuwe deputy wake. 2022 ukuwe deputy wake. Sasa hivi pia 2027 unaenda kudanganywa tena ukuwe deputy. Tumejua Raila anaenda kupata ile, anaenda kuchukua ile kitu. Ameendea. Ni sawa. Wakati ya kutangaza itafika.
Sitasema lakini hata yaenda kutangazwa, lakini sawa. Mimi siyasema kitu.
Ati wanatafuta Chebukati.
Ni sawa. Hata win lakini hataenda, lakini ni sawa tu. Tumezoea hiyo tumezoea. Na mimi nawaambia leo nikimalizia, najua baba Raila Amolo Odinga mtakuja kukumbuka 2027 bado mtamuona kwa debe ya president. Hiyo nimesema. Na huyu Kalonzo ni bado anataka kuwa deputy wake. Lakini mimi nashukuru William Samoei Ruto. Juu Ruto anapiga ile politics ya ujanja. Ruto ni kama sungura. Asajua si hao Wajaluo wanapenda nini? Ugali, nyama na sherehe. Acha niende Nyanza. Sasa hii watu wote wanasema nini? Ruto tosha. Asanteni sana. Watu wa Nyanza muende tu na usaliti hivyo. Lakini urais hamtapata, maybe hii AU hamtapata.